Jini wa Bahari sehemu ya 12. Mimi naitwa Felix Mwenda. Sehemu ya 11, kama unakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo mara baada ya Nurdin kumchukua Kuruthumu walifika kwenye eneo lenye mandhari nzuri sana. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 12. Nurdin alinyosha miguu yake na kisha kupakata miguu ya Kuruthumu aliyekuwa ameegamia sofa. Nashukuru sana kwa kunipokea mpenzi na kunipatia nafasi. Nurdin akamweleza yote yaliyotokea toka kuonana kwao hadi siku ile. Kuruthumu aliendelea tu kumsikiliza Nurdin. Naomba kujua kitu kimoja tu kutoka kwako mpenzi. Will you marry me? Nurdin aliuliza swali ambalo wengi huuliza wakiwa wanaamini jibu ni yes. Kwake ilikuwa ni tofauti sana na moyo wake ulidunda sana kusubiria jibu. Yes my Nurdin. Kuruthumu alijibu vile huku akiwa anamkumbatia Nurdin kwa nguvu. Yote hayo yalikuwa yanatokea mbele ya macho ya mama yake na Nurdin aliyekuwa pembeni bila ya wao kujua. Yule mama aliguswa sana na tukio hilo, machozi yalimtoka japo alikuwa anajizuia kulia. Walishuhudia mvua ndogo ikiwa inanyesha. Nurdin aliangaza huko na kule na kutabasamu. Kuruthumu alikuwa anamtazama tu huku akiwa na maswali. Mama alikuwepo hapa na ametoa machozi juu ya tukio hili. Ulimuona kwani? Mbona kuniambia kwamba nimsalimie? Hata mimi sijamuona. Hakutaka nimuone. Yeye ndio anayeweza kufanya hivyo. Katika jamii yetu sisi, yeye peke yake ndiye akili ya mvua huwa inanyesha hata kama ni kiangazi. Akili ya kwa furaha huwa inanyesha kidogo, na kinyume chake akili ya muda mrefu inaweza kutokea hata mafuriko. Kuruthumu alitikisa kichwa kuashiria kwamba ameelewa maelezo hayo. Na kwa kuwa nimeshapewa idhini, naomba kesho tulete barua. Kwa mazingira hayo sasa ataleta nani? Ninao ndugu zangu, dada zangu, lakini pia wadogo zangu nao wapo duniani. Watashughulikia swala hili kwa ruhusa yako. Mimi nakuruhusu Nurdin. Kuruthumu alitoa idhini ile. Alichokipenda kingine kwa Nurdin ilikuwa na unyenyekevu aliokuwa akimuonyesha kila siku. Taratibu zikafuatwa na ndoa ikafungwa. Wazazi wa Kuruthumu hawakugundua chochote kile kuhusu Nurdin. Kuruthumu akakabidhiwa kwa Nurdin na sasa walikuwa peke yao. Nurdin, Kuruthumu aliita vile akiwa kajilaza kitandani. Naam. Nurdin aliitika na kumfuata Kuruthumu pale kitandani ambapo alikuwa amelala. Akamsogelea bila kusema chochote, wote walikuwa kimya tu. Nurdin akasogea tena na kuzifikia lips za Kuruthumu. Twende basi ukanawe, nitakula na rangi hizo jamani. Nurdin alizungumza vile akiwa anacheka na kumbeba Kuruthumu juu juu mpaka lilipo sinki la kunawia chumbani. Akamruhusu asimame na kisha kumnawisha uso mzima. Makeup yangu jamani Nurdin. Kuruthumu alizungumza vile kwa kudeka huku akiwa anapiga piga miguu yake chini mithili ya mtoto aliyekosa safari. Unapendeza zaidi ukiwa hivi. Unajua nilitaka kugairi nilivyokuwa na umekujaza marangi hayo eh? Nurdin alizungumza vile kiutani na kisha akambeba na kumtua kwenye sofa. Eti ugairi? Wakati ulikuwa unataka kulia kabisa. Niambie kwanza ulikuwa unataka kulilia kitu gani? Kuruthumu alicheka na kumtupia Nurdin swali hilo la kizushi. Nurdin akamuongoza sofani na kuanza kumfuta uso kwa taulo laini. Nilitaka kulia kwa sababu. Nurdin hakumalizia kauli yake. Akazidaka lipsi na eneza mkewe huku mikono yake ikitalii sehemu mbalimbali za mwili huo uliokuwa unamaliza sana kihisia. Kuruthumu aliutawala vyema mwili wa Nurdin. Alitembeza mikono yake taratibu kifuani kwa Nurdin. Aliendelea na mchezo huo akitoka kifuani kulikokuwa na vinyureu vingi na kisha akaanza kushuka hadi mgongoni akitembeza mkono huo, na alikuwa anapunguza nguo zake taratibu mpaka baadaye kila mmoja alipobaki na nguo moja tu katika mwili wake. Nurdin akamlaza kipenzi chake sofani taratibu na akaanza kuutumia ulimi wake kuanzia shingoni, mkono mmoja uliokuwa unatekenya tekenya kiunoni na mwingine ukichezea chuchu zilizokuwa zimesimama dede. Kuruthumu alibaki tu akiwa anajinyonga nyonga huku akiwa anatoa sauti kwa chini na kutamka maneno yasiyoeleweka. Akajisogeza na kisha kutumia miguu yake akazipata nyayo za Nurdin na kuanza kupitisha kucha zake taratibu nyayoni.
na huku mikono yake alikuwa anaitumia kumpapasa mbavuni akiwa analaza na kunyanyua vidole. Nurdin alianza kutoa pumzi kwa nguvu na kuongeza mashambulizi. Akagusisha ulimi wake kwenye chuchu akichezesha ulimi kama nyoka. Kuruthumu alitoa pumzi ndefu huku akiwa anashika kichwa cha Nurdin akimaanisha aendelee. Nurdin aliendelea huku akiwa anachezesha vidole kwenye pindo za chupi ya Kuruthumu aliyekuwa akijinyonga nyonga tu na kuchezesha kiuno chake taratibu. Nurdin akamtazama machoni huku akiwa anashusha nguo ile ya mwisho na kumwacha Kuruthumu mtupu. Nurdin hakungoja, naye akaivua nguo yake iliyokuwa imebaki katika mwili wake huku kiungo korofi kikiwa kimesimama wima. Kuruthumu alianza kuona aibu na kumkumbatia kwa nguvu. Nurdin akanyanyua mguu mmoja wa Kuruthumu na kuanza kukifunua kitabu kile muhimu. Akajisogeza akiwa kama anayetaka kusema kitu, akamtazama macho yake akiwa mekundu kweli kweli. Kuruthumu alitulia na Nurdin akaanza kucheza mchezo mbalimbali sehemu ile muhimu, na huku alikuwa anamtekenya kiunoni, na Kuruthumu akajinyanyua na kutawanyisha miguu yake. Nurdin hapo akaelewa ni kitu gani ambacho alikuwa anahitajika kufanya. Maisha mapya yalianza wakiwa na furaha na amani. Nari akazipata taarifa zote za Nurdin mpaka ndoa yake duniani, na akajipanga kumwangamiza mara tu atakapotawazwa kuwa mtawala anayefuata wa mji wote wa majini. Nari alikuwa ni kiongozi wa ukoo wa Nari ambao uliongoza vikundi kadhaa vya kichawi bara. Ulikuwa ukoo uliopenda sana shari na ulikuwa unahusishwa sana na mauaji yasiyokuwa na hatia duniani bila kuwa na sababu. Walikuwa wanafurahi sana kutumia nguvu zao kuwaumiza wale waliokuwa chini yao. Ukoo wa Nur ndio uliokuwa unamuumiza sana kichwa Nari miaka yote. Ndio uliokuwa ukoo uliokuwa unatawala ukirithisha kizazi na kizazi, kitu ambacho Nari hakukipenda kabisa. Alikusudia kuvunja utawala ule utakapokabidhiwa kwa Nurdini, na kujua kabisa kwamba Nurdini ameoa duniani, kwa hivyo hatakuwa na nguvu nyingi za kuongezewa. Nari alisuka mipango yake kimya kimya. Alikuwa anasubiri tu utambulisho wa mke wa Nurdini ujinini na ibada ya kupewa uongozi ifike. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 13 itakayokuwa sehemu ya mwisho. Mimi naitwa Felix Mwenda.